Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hii ni risala ya Da'watu ila al-Huda mbele ya Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali. Risala ambayo tunawasilisha kwake leo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika ukumbi huu wa Mfalme Muhammad. Risala yetu inaanza hivi: Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Ali Mbwana, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama na Naibu Kadhi Mkuu Sheikh Ali Ngeruko, na waheshimiwa viongozi wa BAKWATA makao makuu mliohudhuria hapa, mtatusamehe kwa kutokuorodhesha majina yenu kwa ukamilifu, lakini nafasi yenu kwetu ipo kubwa. Leo ni siku muhimu sana kwetu tunapowasilisha taarifa fupi kutoka kwa Mheshimiwa Mufti kupitia risala hii. Mheshimiwa Mufti, taasisi ya Da'watu ila al-Huda Tanzania imeanzishwa mwaka 2023, maana ni mwaka jana, kwa lengo la kufanya da'wa ya kuamrisha mema na kukataza maovu, kuhimiza umoja, uzalendo na kushajiisha tabia njema miongoni mwa jamii. Mheshimiwa Mufti, miongoni mwa maeneo nyeti sana ambayo ni kipaumbele chetu katika kufanya da'wa ni kuhimiza utiifu kwa viongozi na utiifu wa mifumo ambayo sisi binadamu au Watanzania kwa jumla tumejiwekea ili kusimamiana na kujiletea maendeleo ya kimwili na kiroho. Mheshimiwa Mufti, taasisi yetu mpaka sasa ina maamiri zaidi ya 30,000 na wafuasi zaidi ya milioni 8. Ijtimai Migombani Pongwe Tanga. Mheshimiwa Mufti, taasisi yetu kwa kushirikiana na taasisi wa shirika iliandaa na kufanya ijtimai kubwa katika kijiji cha Migombani mkoani Tanga. Ijtimai hiyo ilihudhuriwa na maamiri 18,000, na tunashukuru sana kwa ushauri na miongozo yako mizuri, na tunakushukuru sana kwa dua ulizotuombea ambazo zilituwezesha kufanikisha mkusanyiko huo. Aidha, tunashukuru sana kwa mjumbe uliyemtuma ambaye ni Sheikh Harith Nkusa, ambaye alitueleza kwamba unatambua kwamba kazi tunayofanya ni kazi yako na kwamba unaridhika sana na kazi hiyo inapofanywa na wengine ambao wanakuwezesha uwe na jibu zuri mbele ya Allah Taala siku ya Kiyama. Kama ulivyotuelekeza kupitia mwakilishi wako Sheikh Nkusa, tulikuombea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe umri mrefu, akupe umri wenye baraka, akupe umri wenye kheri na wewe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukupa hekima, uvumilivu na udumishe moyo wako mkubwa katika kujitolea. Mwakilishi wako alitueleza mengi kuhusiana moyo wako safi, uungwana, huruma na utu wako, kiasi kwamba maamiri wote waliondoka wakiwa na picha nzuri sana juu yako, na hii ndio sababu leo tumekusanyikana hapa. Mheshimiwa Mufti, kwa mujibu wa amiri wetu mkuu, kwa niaba ya viongozi wa shura za mikoa na shura za kikanda, waratibu halaka, maamiri wote wa nchi nzima na wafuasi wetu wote wanakuomba ukubali uwe miongoni mwa wanakuomba ukubali tuwe watumishi wako katika harakati za dawa, watumishi wa baraza kwa ngazi zote, wahudumu wenye matukio mbalimbali, na tunakuomba tushiriki katika mikutano yote ya baraza ya kijamii na mikutano ya kimaadhimisho. Kazi yako ni kutujulisha sisi, kazi yako ni kutujulisha na sisi tutaratibu mfumo wa ufikaji na uendeshaji wa huduma kwenye eneo na tukio husika ili iwe sadaka yetu. Sisi tunaamini tukitoa mchango wetu kwenye huduma tutakuwezesha wewe Mufti na viongozi wengine kutekeleza majukumu mengine makubwa katika kuwatumikia Waislamu. Mheshimiwa Mufti, baada ya kueleza hayo, sasa tunaomba kuwasilisha kwako maombi yafuatayo. Mosi, tunakuomba ukubali kupokea tamko letu la kuunga mkono ambao tutaliwasilisha mbele muda mfupi ujao. Tutatamka kwa umoja wetu kwa niaba ya maamiri na wafuasi wetu kwamba tuko chini ya amri yako kwa heshima zote, ukiwa kiongozi mwadilifu wa jamii ya Waislamu wa Tanzania ambao unaendelea kuongoza pasi na ubaguzi wa kitaasisi wala kimadhehebu.
Naam, wewe ndiye mufti ambaye Waislamu wa Tanzania walikuwa wakimsubiri kwa miaka mingi huko nyuma. Pili, Mheshimiwa Mufti, uongozi wetu umepata mialiko kadhaa kwenda kwenye kazi ya da'wa na mikutano kwenda kwenye nchi mbalimbali kama Saudi Arabia, Kongo, Burundi, Rwanda, Ethiopia, England, Oman, Namibia, Komoro, Botswana, Kenya, South Africa, America, Pakistan, Bangladesh, France, Malawi, New Zealand, UAE na Seychelles. Na sasa tunakuomba ufuatane na viongozi wetu kwenye ziara za nchi kama India, South Africa, Saudi Arabia, Pakistani na angalau nchi moja katika nchi za Ulaya na Amerika. Ziara hizo zifanyike kwa kuzingatia na kufuata itifaki yako na taratibu zote za kidiplomasia kama utakavyoelekeza na kwa mujibu wa utaratibu wa safari na ziara za kiongozi kama wewe kimataifa. Mheshimiwa Mufti, tatu. Mheshimiwa Mufti, tunakuomba uturuhusu tufanye ziara mikoa yote ya Tanzania kama ifuatavyo. Yaani lengo la ziara hiyo ni kama ifuatavyo. A, kuandaa futari ya meza mufti mikoa yote kwa kadri itakavyowezekana. B, kufikisha ujumbe wa umoja na kueleza kauli mbiu ya jitambue Muislamu na badilika, acha mazoea, na kuhimiza kuliombea taifa na viongozi wake hususani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. C, kuwahimiza Waislamu kuongeza ibada ndani ya mfungo huu mtukufu wa Ramadhani. D, kuhimiza malezi mema vijana na kuchunga maadili ya Kiislamu na maadili ya Kitanzania na kueleza madhara ya mmomonyoko wa maadili na tabia mbaya za kuiga. Nne, tunakuomba utunasihi na kutuelekeza jambo lolote ambalo unaona lina maslahi kwa Waislamu au jamii ya Watanzania kwa jumla, na sisi tunakuahidi insha Allah kutekeleza maelekezo yako. Mwisho tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukupa hekima, akupe nguvu na afya njema na utashi, ili uendelee kuongoza Waislamu wa Tanzania, ili hatimaye wao na taasisi zao wapate maendeleo endelevu ya kidini, kijamii na kiuchumi. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iweke kwenye bahasha ndio ukamkabidhi Mheshimiwa Mufti. Iweke kwenye bahasha, shuka.